Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedy kupitia simu namba 0765535982. Kwa miaka mingi binadamu amekuwa sehemu ya menyu, yaani kitoweo cha mamba. Matukio ya binadamu kuliwa na mamba si mageni masikioni mwetu, na mpaka hii leo bado yanaendelea kutokea. Mamba hupenda kuishi katika mabwawa makubwa, mito, maziwa na baharini. Huyu ni kiumbe mwenye damu baridi na ana uwezo wa kuishi katika maji ya baridi na ya chumvi. Pia kiumbe huyu ni kati ya wanyama wanaokula nyama na chakula chao kikuu ni wanyama wenye uti wa mgongo kama vile samaki, viumbe aina ya reptilia, ndege pamoja na binadamu. Tafiti zinaonyesha kuwa wakati mwingine mamba hula wanyama wasio na uti wa mgongo na kiumbe huyu ana uwezo wa kuishi majini na nchi kavu. Hivyo leo katika video hii nimekuletea mambo ya kushangaza kuhusu kiumbe huyu. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kama bado hujasubscribe, tafadhali jiunge na chaneli ya Bongo Fasta, kwani watu wote wenye akili, watu wa hadhi ya juu, watu makini na wanaopenda kufahamu mambo ya dunia wako katika chaneli hii. Hivyo ni busara kuungana na watu hawa. Mimi naitwa Justin Shedy. Sasa twende kazi. Namba 1, muonekano. Hivi unafahamu kuwa taya za juu na za chini za mamba zina upana sawa, na meno ya taya za chini huanguka kando au nje ya taya ya juu wakati ambapo midomo yao inakuwa imefungwa? Hivyo jambo hilo huwafanya washindwe kutafuna vitu vigumu, na ndio maana mamba akikamata windo lake kama vile binadamu huenda kumuhifadhi kwenye maji chini sana na umwache huko kwa siku kadhaa mpaka pale ambapo mtu huyu ataanza kuharibika, ndipo mamba ataanza kumla, kwa maana mwili wa binadamu utakuwa tayari umeshalainika. Hivyo mamba atakapokuja kula anakuwa anang'ata na kumeza tu bila kutafuna. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa wanyama hawa wana meno makali sana, na pindi aking'ata na meno yake basi huhakikisha anaondoka na kipande alichoking'ata. Na pia wana taya zenye nguvu sana ambazo huwawezesha kuyavuta mawindo yao na kuyapeleka mahali wanapohitaji, na hata atakapokung'ata ni ngumu sana kujitoa katika meno ya mamba. Nimekueleza kuwa mnyama huyu humeza mawindo yake bila kutafuna, na sababu ya yeye kushindwa kutafuna ni kwa kuwa taya zake hazina uwezo wa kusogea wala kucheza kama zilivyo taya za binadamu. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanyika, zinadai kuwa kuna spishi 23 za mamba duniani, na baadhi ya spishi hizo zinadaiwa kuwa zipo hatarini kutoweka kabisa, kama vile spishi ya mamba wanaoitwa CMS ambao wanapatikana huko Cambodia. Mara nyingi mamba hupendelea kuishi katika maeneo ya kitropiki kama vile Afrika, Asia, Amerika pamoja na Australia. Hayo ni maeneo ambayo mamba wanapatikana kwa wingi sana. Kama nilivyokueleza hapo mwanzo kuwa mamba wana uwezo kuishi katika maji baridi pamoja na maji ya chumvi. Wakiwa katika maji ya baridi, yani maji yasiyo na chumvi, mamba huishi kawaida tu, ila wakiwa katika maji yenye chumvi hutumia tezi maalum zinazopatikana katika midomo yao ili kupunguza kiwango cha chumvi pindi wanapoyatumia maji hayo. Pia ulimi wa mamba si huru, kwani umeshikiliwa na utandu ambao unazuia ulimi kusogea. Hivyo mamba hawezi kunyoosha, kuutoa au kuunyanyua ulimi wake kama ilivyo kwa viumbe wengine. Pia mamba wana ngozi nyororo katika sehemu zao za chini, huku sehemu zao za juu zikiwa na magamba makubwa ambayo huitwa osteoderm. Magamba hayo yana kazi nyingi kama vile kuwapa ulinzi fulani pindi wanapokuwa katika maeneo hatarishi. Pia wanaweza kufyonza joto kupitia magamba hayo na kurekebisha joto la mwili. Moja ya swali ambalo wengi tumekuwa tukijiuliza ni je, mamba wanaweza vipi kupumua wakiwa ndani ya maji? Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika zinaeleza kuwa pindi mamba akiwa ndani ya maji, mara nyingi hufumba mdomo ili aweze kupumua kupitia pua, na endapo mdomoni akiwa amekamata mawindo yake na yupo ndani ya maji, lazima mdomo wake utakuwa wazi, hivyo maji huingia mdomoni, lakini hayawezi kwenda kwenye koo la hewa, kwani kwenye mdomo wake kuna vali ya palatal ambayo hujifunga pindi maji yanapoingia mdomoni ili kuzuia maji hayo kuingia katika koo la hewa. Hivyo mamba huendelea kupumua kupitia pua kama kawaida. Vali ya palatali ni tundu lililoko katika mdomo wa mamba ambalo hujifungua na kujifunga, hivyo mamba anaweza kuhema kupitia mdomo na pua. Pia tafiti nyingine zinaonyesha kuwa mamba hawana tezi za jasho, bali hutoa joto kupitia midomo yao, na mara nyingi wanapolala hulala midomo wazi na wanaweza kuhema kama mbwa.
Namba 2. Uwezo wa kuona na kusikia. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, zinadai kuwa mamba wana uwezo mkubwa sana wa kuona nyakati za usiku, hivyo hupenda sana kuwinda nyakati hizo na hutumia udhaifu wa wanyama wengine ambao hawaoni wakati wa usiku kuweza kujipatia mawindo kwa urahisi zaidi. Mfano ni wavuvi wa samaki ambao hukamatwa sana na mamba nyakati za usiku, kwani muda huo binadamu hawana uwezo wa kuona vizuri. Pia imekuja kugundulika kuwa mamba wana uwezo mkubwa sana wa kusikia tofauti na binadamu, na inaelezwa kuwa wana uwezo mkubwa pia wa kunusa, jambo ambalo huwasaidia kutambua mahali mawindo yao yalipo. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, imekuja kubainika kuwa mamba ndiyo mnyama pekee mwenye uti wa mgongo ambaye ana tumbo la chakula lenye asidi nyingi sana kuliko wanyama wote wenye uti wa mgongo, kwani kama nilivyokueleza hapo awali kuwa mamba humeza mawindo yake bila kutafuna, hivyo asidi hiyo iliyo katika tumbo lake la chakula humsaidia kusagasaga chakula hicho hata kama ni kigumu, kama vile mifupa, kwato au pembe za wanyama aliowawinda. Namba 3. Maisha. Kwa mujibu wa tafiti za wataalam, zinadai kuwa mamba wanaweza kuishi kuanzia miaka 30 mpaka 40, huku aina nyingine ya mamba wanaweza kuishi kuanzia miaka 60 mpaka 100. Inadaiwa kuwa mamba dume huwa na umbo kubwa kuliko jike. Katika uzalishaji wa mamba pia kuna mambo ya kushangaza. Pindi mamba dume na jike wakijamiana, mamba jike ataanza kutengeneza kiota au kuchimba shimo na hutengeneza vitu hivyo nchi kavu. Baada ya kumaliza huanza kutaga mayai na ana uwezo wa kutaga mayai kuanzia 7 mpaka 95. Baada ya kumaliza kutaga mayai hufukia shimo hilo, na kama alitengeneza kiota basi hukifunika vizuri, na mara kwa mara atakuwa akishinda katika maeneo hayo ili kuimarisha ulinzi. Baada ya muda vitoto vya mamba hujiangua katika mayai hayo, na jambo la kushangaza kuhusiana na jinsia ya watoto hawa wa mamba haiamuliwi na mbegu kama ilivyo kwa binadamu, bali huamuliwa na joto la mahali ambapo mayai hayo yalikuwa. Kwa mfano, mayai yalitunzwa katika eneo lenye nyuzi joto 30 au chini ya hapo, basi watoto wengi watakuwa ni majike, na ikiwa mayai hayo yalikuwa kwenye eneo la hali joto yenye nyuzi 31, basi watoto hao watakuwa mchanganyiko wa kiume na wa kike. Lakini ikiwa mayai yalitunzwa katika eneo lenye nyuzi joto 32 hadi 33, basi watoto hawa wa mamba wengi watakuwa ni madume. Mamba huwalea watoto wake mpaka watakapofikisha mwaka mmoja, na ndipo wataanza kujitegemea, na yeye anaweza kuanza kupata watoto wengine. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na sasa tumefika mwisho wa video yetu. Nipende kukukumbusha kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, lakini kama tayari ulisha subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video inayofuata.